Sasa mbona umeniita? Huna kitu cha kuniambia, unamaanisha nini?
Umeona bwana? Kwanza unajua kila siku mimi mwenzako jina lako nalisahau sahau. Unaitwa nani vile?
Naitwa Beatrice.
Hey, Beatrice. Hapo kwenye Beatrice hapo kuliunganisha sasa linakuwaga linanipiga chenga. Mimi yakukwambia yapo kibao. Mimi siku moja nishabeba kiroba kizima kimejaa maneno hivi. Lakini nilipofika pale tu kazi kaanza, nianze la kwanza, la mwisho au la kati. Basi nikajizungusha zungusha, matokeo yake nikaanza kumwambia, lakini mwenyewe si unaelewa bwana. Si wenzako tunaongea na vitendo. Kwa sababu kila mtu ana uwakilishaji wake wa maneno, utanielewa tu. Mimi si mzee wa voko bwana. Chicha huo mchicha huo, chicha umekolea mbolea. Chicha huo mchicha huo, chicha umekolea. Haya weka kwenye bakuli, chicha umekolea. Haya weka tonge la ugali, chicha umekolea mbolea. We, nilikuwa nyumbani nasikiliza redio. We mara kidogo nikasikia kilio, nikafunga redio na kutega masikio. Toba, wanaona watu kibao wanakimbilia kwenda kuulizia, kumbe jirani amefiwa. Ikabidi wazee waanze kupanga mipango. Mipango yenyewe ilikuwa inahusu michango, wenye pesa maturubai wakapeleka. Mwenzangu na mimi sina hata mkeka, wakati najiuliza kitu gani cha kupeleka, wanaonijua pembeni wananicheka. We nilichoamua mwenzenu mimi kulia, we kila kilia wala machozi yatoki, ila nikijikwilia wala machozi yatoki. We walichoamua wazee kutoa ndo ukitoka na chula mchicha huo mchicha huo mchicha umekolea mbolea, mchicha huo mchicha huo. Hapo hujanielewa tu.
Najua kuimba.
Wow. Jamani. Najua. Yaani watu tu wamenikalia kizibao yani yeye. Wenyewe wanasema tatizo nyota, Samia yangu sio nyota. Mimi okay, yani sema ndio ile watu wanabinya binya, lakini bado nipo. Nikiamua kutimua na timua kama kawaida yangu. Ehe. Kwa hapo nadhani utakuwa umenielewa hapo. Ninachomaanisha kwamba naulizia vipi lile jibu langu nilokuambia? Eh.
Funguka tu.
Sina chafunguka hapo. Kwani wewe nimejifunga hapa? Hapa nimefunguka. Yaani wewe si nimekwambia nakupenda.
Ah.
Eh, yaani neno lenyewe hilo lakini wewe unaweza kufika hapa na kisiji hujalisema.
Usijali, mimi nishakubalia, nishakuwa wako.
Jamani. Jamani. Asante. Kwa hiyo umenikubalia Patricia. Haki ya Mungu tena. Basi kama umekubali tuondoke zetu.
Sasa mimi na sharti moja. Kabla ya yote nataka tuende tukapime.
Eh?
Nataka tukapime afya zetu, tujue afya zetu.
Mimi na mwisho juzi tu nimetoka mkoa, nimesafirishwa mimi kwenye container, nimeomba lift. Kwa hiyo tulipopita pale kwenye mizani, lile container si lile lilivyopimwa, nikachanganyishwa kilo za mizigo na mimi za kwangu. Wewe mwenyewe najikubali, yani niko sawa. Najiamini. Si mwana mwenyewe niko nganganga.
Sasa wewe unasema hivyo, hiyo juzi sijui lini. Yaani hiyo ni miaka iliyopita. Tuseme hata kama ilikuwa juzi, ilikuwa jana. Mimi nataka mimi na wewe twende tukapime afya zetu tuwe wapya tena.
Ah. Hata wewe pia, wewe kwani wewe, hata wewe nao ulikuwa kama wewe. Lakini swala la mimi kwenda kupima tena wakati nishapima, ah we, haiwezekani.
Makubwa.
Madogo yana afadhali. Kupima siendi, na kama mpango wenu ndio huo basi mmefeli. Sasa mimi sitakuwa naishi peke yangu, kila ninapoenda twende tukapime, kila ninapoenda twende tukapime. Kwani mimi mama yangu mwenyewe alivyonizaa mimi nimezaliwa tu nikapimwa. Sasa kupima pima huko kila siku mnanipunguzia mimi siku za kuishi. Wewe nenda tukauze maembe bwana. Moses, ndio. Nitaganda hapa hapo mwingine anaweza akatokea. Wewe kila unapoenda kupima, kila unapoenda kupima, kila unapoenda kupima. Kupima huko mimi nimekuwa kiloba cha mahindi kwamba kila unapoenda tu nipime. Wewe wapi? Sasa kwa taarifa yenu kama mmenikalia kikao mnikomoe ili kwa sababu ya kupima, sipimi ng'oo. Kudada deki zenu. Oh.
Nashukuru Mungu.
Nakusikiliza.
Sio kwamba ningekuwa na chumvi kidogo nitamani kulamba lamba. Lakini kitu ilichokuja kumefuata mimi. Mimi nitakaribia wiki nzima naumwa. Mara nauma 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 nauma, nashindwa kuelewa. Sasa mimi nilichofuata nataka nijue. Hivi mwanamke akiwa mjamzito, dalili yake ile mjamzito kabisa ile ya kwanza, ile dalili yake na kwaje?
Wifi yangu mjamzito nini?
Acha bwana. Ingekuwa wewe bwana, acha masiara. Ingekuwa mimi na ile bibi singekufuatafuata wewe mwanamke wa mtu. Sema mimi naona siku zangu sasa hivi asieleweki. Yaani sioni siku zangu vizuri kabisa.
Kwanza mtu akiwa mjamzito anasikia kizunguzungu, kichefuchefu, anatapika, yaani anachagua vyakula, anakula, anataka embe, udongo, vitu vya ajabu ajabu vile ndio anavipenda yeye.
Eh bwana eh.
Yaani huwa anakera.
Eh? Mama yangu msasi. Kweli nimeamini mwana kulitafuta mwana kulipata.
Vipi kwani?
Yaani sijui nikueleze namna gani. Kwa hiyo ndio hivyo. Basi mimi amekwisha kuisha haki ya Mungu. Sijui napeleka wapi sura yangu namna hii. Yaani kila dalili iliyozungumza iko. Kushikishia kusikia kichefuchefu iko. Kupenda maembe mabichi mbichi mbilimbi iko. Kupenda penda kusumbua watoto wa watu kaniletea udongo iko. Yaani mpaka kutapika iko. Na juzi juzi tu nilikuwa nimeingia kwenye show ya mtu. Basi ile harufu napenda. Mpaka ile mwenye show akasema toka kule ndani.
Yaani wewe mwenyewe.
Hata kutamka naona aibu. Ni mimi ndo nasikilia na hiyo matatizo. Bora tu nikueleza, lakini sifike kwa watu wengine.
Basi nenda hospitali ukapime.
Eh? Yaani mimi naenda kabisa koda koda mpaka hospitali. Eh bwana daktari anataka nipime, ananiuliza, "Iko malaria?" Bado. Hamna. Iko typhoid? Bado. Natamka kabisa. Eti daktari nipime na ujauzito. Yaani naona kabisa dunia sasa sio yangu. Kweli nimeamina mwana kulitafuta, mwana kulipata. Naona nacheka mimi maswali hayo. Ndio jamii nzima atanicheka mimi nikiwa na hiyo muonekano. Kama wameanza kunicheka mimi, jirani yangu ambaye ameshibana, basi Tanzania nzima, sio Tanzania mpaka nje ataniona mimi
Sasa panacheka kama mazuri. Basi cha kukushauri kingine, kama unaona ukienda hospitali itakuwa ni aibu. Kanunue kipimo upime.
Ndio itakuwa dawa.
Sio dawa ila ni ushauri pia.
Na kama napatikana mimi mjamzito?
Sina cha kukushauri tena. Wewe unataka nikushauri nini kingine? Mbona hivyo sasa?
Namba yangu haipatikani.
Kwa maelezo yako yote tangia mwanzo nimekusikiza vizuri sana. Na dalili zote ulizoniambia kiukweli zinaonyesha kwamba hizi ni dalili za mtu mjamzito au mama mjamzito. Mimi tu nikupongeze kwa sababu kwa mwanamume rijali yoyote likishafikia swala kama hilo la kuonekana mtu mjamzito au mkeo mjamzito, lazima ufurahi sana.
Daktari, mimi nasema nashukuru kabisa. Maana alikuwa mimi kuja hapa najua kabisa nakuja kupata maneno mazuri. Japo ulikuwa umetaka ushauri na saa ningechukua ushauri nikafuata baadaye, lakini najumlisha kuchukua yote. Maana kila dalili uliyozungumza wewe, mimi kweli iko hiyo. Nasikia chefuchefu, natamani kula ndimu, natamani kula mbilimbi, natamani kula vitu ajabu ajabu, lakini kinachoshangaza mimi hata nikiingia kwenye show nasikia ile harufu namna hiyo.
Hebu
Nataka ndimu kidogo.
Usitapike hapa. Sikiliza, Motika.
Nataka ndimu.
Sikiliza. Hapo shafika. Sawa? Na kwa sababu kwamba Mimi mwenyewe masuala haya nafahamu vizuri. Nitaomba nihakikishe. Sawa, tusiandikie mate wakati ungali mwingi. Sawa?
Ndio.
Hebu nisubiri kwanza kidogo.
Haya baba. Inawezekana rima yangu leo tunatimia.
Sasa ndugu yangu, nitakuomba ufanye zoezi moja. Unaona kikopo?
Wow, hii imeona. Niende kawaida makohosi.
Usiweke makohozi. Naomba niletee mkojo.
Eh?
Kaniletee mkojo.
Ya kwangu.
Mkojo wako wewe?
Nijase.
Usijaze. Kidogo tu kama.
Haya bwana. Matatizo. Tayari bwana. Japo ilikuwa mkojo hamna, nimejibinya mpaka nimepata jasho, lakini nimepata kidogo.
Unatosha. Unatosha sana. Sasa tutajua mbivu na mbichi hapa hapa.
Kama vipi?
Inafanana pipi. Hizo pipi motiki. Okay, sasa tutapata tu hakika hapa. Motika. Unaona? Unaona mstari?
Ndio.
Hii mistari miwili inaonyesha kuwa kweli wewe mjamzito.
We. Hii inakuwa wewe umekosea dokta. Hii mistari mbili na maana mimi iko utumbo na filigisa, hamna kitu ndani.
Nisikilize. Kama ungekuwa ni mstari mmoja ungekuwa huna ujauzito. Lakini hii mistari ni miwili. Inaonyesha kabisa kwamba kweli wewe ni mjamzito. Sasa nashindwa nikwambie pole au hongera. Pole sana.
Yaani kweli nimeamini. Nilikuwa naingia kwenye kanisa tunapiga mapambio na watu wamezungumza, wachungaji anasema kwamba Bikira Maria alipata mimba bila mwanamume. Na leo hii dunia ya pili nashuhudia mwenyewe. Imetokea hivyo hivyo.
Sasa naomba nikuulize. Hivi wewe ujauzito kukupa nani? Ikiwa na wewe ni mtoto wa kiume.
Nimepata mimba kutengana na uwezo mtakatifu. Kweli maumivu sana. Sasa leo nataka nikupe somo kama ulikuwa hujajua.
Wewe una jambo gani la kuniambia mimi khabithi la amali wewe shetani mkubwa? Una kitu gani na kitu gani kilichokufanyisha wewe uje hapa?
Shie! Yaani haki ya Mungu network yangu sasa umeshaamsha mashetani yangu. Mimi kama wewe ni shetani, mimi nitakuwa shetani ndogo. Sasa nikueleze sasa kitu kimoja. Wewe si umenikomoa mimi kunipatia ujauzito. Tena hujanipatia, wewe umeniloga nipate ujauzito. Kwanza umenisaidia kuwa brandi. Unasikia? Dunia nzima atakuwa anajua mimi. Yaani sio kwenye TV, sio kwenye mtandao, mpaka kwenye karatasi nitaandikwa. Unaelewa vizuri? Alafu kwa sababu watu wanajua Masai ni mtu duni anakaa kule porini, anachunga ng'ombe na mbuzi nini na kadhalika. Lakini wewe utakuwa umenipresent watu wanijue. Na maana mimi nitakuwa star kubwa hapa duniani. Alafu nyingine serikali itatoa misaada kupitia kwangu kwa sababu mimi sina maziwa kunyonyesha. Jambo la pili ni Masai ya kwanza kuzaa mwanaume. Yaani dunia yote ulimwengu wa sasa hivi kwanza atakuwa macho anaangalia mimi. Picha linaanza hiyo. Tulia babu. Picha la pili inakuwaje? Kwanza serikali wanakuja pale. Kwanza watanipa pole. Rambe rambe ya serikali unajua kuanzia milioni 10 20. Siyafungua mtaji. Na device nyingine kama anakuja kusaa serikali inaleta pale nani msaada yake. Na nyingine kama ulikuwa hujui, naita waandishi habari yote nakuja pale, alafu naambia andikeni karatasi kuhusu mimi. Wewe unaenda tu barabarani nakuta karatasi yangu. Wenyewe wanasema makaseti, utakuta mimi nimekaa namna hii na mtoto. Kwa hiyo wewe sawa sawa, wewe hujanifanyia kitu yoyote. Tena kwa taarifa yako nataka ni saa ya pili nikukomoe.
Sasa wewe unataka kunikomoa mimi au unajikomoa mwenyewe?
Hiki ni chuma cha reli.
Sababu
Sio kukifuatilia fuatilia wewe mjinga wewe.
Sasa kwa taarifa yako, yaani wewe sawa sawa wewe umechukua chura unapiga teke unarusha ng'ambo ya pili. Naruka sasa siku nyingine. Nakwambia kwanza hiyo tabia mimi sio nzuri kunifanyia binadamu mwenzako.
Sasa hapo sasa ndio nimeamini ukubwa sio busara.
Unataka tushindane kimazungumzo ya mzee ya zamani. Wazee wa zamani wahenga mazungumzo na mai. Mtu mzima dawa japo hapatikani kwenye famous na hajaribu corona.
Mtu mzima ni dawa ambacho ni fanasi, si ndio? Sasa ole wako. Hiyo mimba ukiitoa hiyo utakufa.
Thubutu. Sasa nikwambiaje? Mimi naenda zangu, sikilisia tu. Na nikijifunga mtoto wa kwanza na saa ya pili kwa kukomoa wewe.
Utajua wewe mimi unikomoa.
Shauri yako.
Eti hiyo sijui kwenye mitandao, sijui kwenye box day, sijui kwenye huo ni uchizi. Kweli Wamasai hawana akili hata kidogo. Lakini samahani, sio kwamba hana akili wote. Kwa huyu ndio hana